Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa huko Mlimani City kimewaka moto, kumewaka kweli kweli, na unaambiwa kwamba katika maeneo ya Mlimani City inasemekana kwamba kwa namna moja ama nyingine inawezekana kabisa kwamba kuna jambo ambalo linataka kuja kutokea. Kwanza kabisa tunaona wasanii mbalimbali wameweza kutinga pale, lakini kwa baada ya kitu ambacho kinaonekana watu wanasubiria kuona ni kitu gani ambacho kitakuja kutokea, na wengi wanasema kwamba inawezekana kwa leo kukawa na surprise kubwa sana kati ya au sio, kati ya Diamond atakuja na surprise mpya, na inaashiria kabisa kwamba katika surprise hiyo inawezekana kabisa kwamba inawezekana Diamond akatua na mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine atakuja kufanya vitu vikubwa, au sio? Na inasemekana kwamba Tanasha inawezekana naye pia akatua pale katika maeneo ya Mlimani City, na tunaona watu mbalimbali wameweza kufika, na tunaona ni 4 video premiere, maana yake ni kwamba kuna video za 4, kuna video za 4 mbalimbali ambazo zinaonekana kuwa tayari, au sio? Na pia tunaona interview mbalimbali ambazo zimeonekana kufanyika. Na ambaye ana host pale ni Amigal, au sio? Ni Amigal akiwa na interview mbalimbali. Lakini hivi tunaona dada yake Diamond Esma Platnumz naye pia ameweza kufika pale. Sasa uwepo tu wa Esma unamaanisha kabisa kwamba hii ni shughuli nyingine kabisa. Comment zilikuwa kama zifuatazo. Mmoja anasema kwamba Esma umetisha sana, na hii inaashiria kabisa kwamba kuna jambo ambalo linaendelea. Kwanza kabisa tunaona siku ya jana ambapo Mama Dangote alivyoweza kuweka picha ikimuonyesha yeye pamoja na Diamond katika parking ya magari, akasema mimi na bwana 4 Diamond tunasema tukutane Mlimani City. Kwa hiyo walikuwa tayari washazungumza siku ya jana, na maoni yalikuwa kama ifuatavyo kwamba Diamond alikuja akasema boss Mama Dangote, boss Mama Dangote. Haya, mwingine anasema kwamba Simba tunasubiri video, Zoo iko wapi, napenda sana ikiwa koma. Mwingine anasema kwamba wote. Mwingine akasema kwamba my song ninawaza, au sio? Mwingine anasema kwamba unyama mwingi. Mwingine anasema like mom like son, same DNA, same DNA, yeah, vitu kama hivyo. Mwingine anasema kwamba my song nawaza hapa wewe unaye. Okay, maana yake ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba inawaza ni nyimbo ambayo imeweza kufanya vizuri zaidi. Sasa watu wengi wanasubiria kuona video kutoka kwa Diamond kwa sababu video inaonekana kuchukua muda mrefu, na aliwaahidi mashabiki kwamba kuna video ambayo itakuja kutokea hapo baadaye. Mmoja anasema amewachanganyisha watu na Tivo, alafu sasa hivi anajifanya hajui kinachoendelea. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni inasemekana ni skendo tu za kuweza au sio, kuweza kumfanya Diamond aweze kugombana na Steven Nyerere. Steven Nyerere bwana, kwa namna moja ama nyingine ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba amegombana na Simba Diamond Platnumz. Lakini sasa kitu kimoja, leo Diamond anasema hivi, yes we premiere 4 music videos at cinemas, katika ukumbi wa sinema Mlimani City 7 PM, 7 PM tonight. Which song is I excited at which video? Au sio? Kwa wengi wanasema kwamba wanatamani kuona nyimbo zikiwa zinatoka. Tunaona kwa mfano Uncle Shamte anasema kwamba ni bomb, ni fire. Mwingine anasema kwamba tuzo za kuomba kuandikishwa kwa level hizi watu waache kwanza. Mwingine anasema kwamba Rambo. Mwingine anasema nikikumbuka hii movement bida, akajibu huyu ni mlinzi, akaandika uliniangusha sana kamanda wangu, sikujua kama una mbio kiasi kile. Haya bwana. Mwingine akasema kwamba kamanda anatoka mbio. Mwingine anasema kwamba bigi, yeah, vitu kama hivyo.
Mwingine anasema kwamba kwanza hapo ncheke. Mwingine akisema Bigi muoga sana. Mwingine akisema da, hatari sana. Watu wanaongea vitu ambavyo ni vigumu, ambapo kweli haviwezekani. Mwingine sasa Bigi taifa likitegemea kwenda kutuwakilisha huko Ukraine, ila picha inaanza unakimbia baruti tu kweli. Au sio? Maanake kuna movie ya video ambayo wameitengeneza. Sasa kama unakumbuka usiku wa wapendanao pale Valentine, tunaona Diamond pamoja na Zuchu, tunaona waliweza kuwa pamoja na wakaweza kabisa kwamba waweze kuwa pamoja katika siku hiyo. Lakini leo Diamond atakuja kivingine. Inawezekana kabisa kwamba mtoto mkali kutoka pale 254 akaweza kufika, na tunaona wengi wamealikwa. Wamealikwa na yeye mwenyewe anajiandaa kuja kutoa vibao vyake katika mtindo wa video. Sasa nikukumbushe tu ni kwamba kila siku Diamond amekuwa akija na muonekano mipya. Mionekano mipya, na hii inaashiria kabisa kwamba mionekano hiyo ndio inayomfanya azidi kukaa katika kilele cha mafanikio. Na sasa hivi inasemekana kwamba kuna mambo hayajakaa sawa yeye pamoja na familia kuhusiana na jambo lake la Zuchu, na inasemekana kwamba hawamtaki Zuchu hata kidogo aweze kuwepo katika familia hiyo. Pengine kuwa na mahusiano na Simba ni kitu ambacho hakiwezekani na hawakitaki kuona kabisa kwamba Zuchu anamiliki Diamond. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Tanasha aliwahi kukaribishwa na Mama Dangote pale nyumbani Madale. Alikaribishwa kwa sababu ya jinsi ambavyo yupo, na tunaona alienda pale kwa nia moja tu kuweza kuolewa na Simba. Lakini ukija kwa Zuchu, tunaona watu wanasema kwamba anatumika kibiashara. Anatumika kibiashara na sio kwamba anatumika kama wasanii wengine. Na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond anataka kumdondosha Tanasha pale Mlimani City. Nadhani itakuwa ni bonge moja la idea, sio? Itakuwa ni bonge moja la idea ili kuweza kupromote. Lakini sasa shida inakuja kwamba ni kwamba Tanasha Donna pia haja level, au sio? Vitu kama hivyo. So una maoni gani kuhusiana na ujio wa Diamond pamoja na Tanasha katika maeneo ya Mlimani City usiku huu, au sio? Maana pale kumewaka kinoma noma. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na comment kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.